Mradi huo unatekelezwa na Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA na unajengwa na mkandarasi kampuni ya MS Kiruswa Engineering Limited kwa gharama ya shilingi milioni 295.7, fedha kutoka mpango wa malipo kwa matokeo PVR, na hadi sasa mradi huo umekamilika, upo kwenye matazamio.
Shukuru sana Mama Samia ametutua ndoo, yani saizi yani tuna raha na maji tunachota, yani tunachota, tuna furaha sana, tunamshukuru Mama Samia, yani huko aliko Mungu aendelee kumlinda na kumpigania, kazi zote ziendelee.
Maana tumesumbuka kweli maji, lakini kwa saizi tunashukuru hatupati shida. Tulikuwa tunajimu asubuhi kwenda kuchota maji, usiku saa 10 pengine tunaenda kuchota maji, lakini saizi tumepata maji, tunashukuru, tunashukuru sana.
Mradi huu kama ilivyotoka taarifa ya mwanzo umetekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni force account kwa maana wataalamu wa ndani, ambapo tulijenga miundombinu kwa maana ya hizi sola, tulinunua pampu, tulikabati tenki, lakini pia na miundombinu. Kwa hiyo kwenye awamu ya kwanza vituo saba vilikuwa vinatoa huduma ya maji ambapo tulitumia milioni 102. Awamu ya pili tulimba mkandarasi kwa maana kuna maeneo kwa mfano kama maeneo ya huku juu huduma ya maji ilikuwa haifiki kwa sababu yapo juu sana kuliko tenki la zamani. Kwa hiyo tulijenga tenki leiza kwa maana pale juu tutafika, na tukajenga vituo tisa vya kuchotea maji, na vituo vyote sasa hivi manake vituo tisa na vituo saba vinakuwa vituo nane, vinakuwa vituo 17 vinatoa huduma ya maji. Na changamoto iliyokuwepo hapa ilikuwa ni miundombinu ya umeme.
Hii naona nimeridhika na fedha hizo zileta kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli hizi, mimi naona zinaenda vizuri, na nimeangalia miradi hii imejengwa kwa kweli yuko ndani ya kiwango kinachostahili, haijajengwa chini ya kiwango. Kwa hiyo inaonekana mradi huu, kama mwenyekiti na kamati yangu ya siasa imependezwa kwamba mradi huu uko sawa na uko salama, na inaonekana anayesimamia shughuli hizi ambayo ni meneja RUWASA ni kweli mtu amekuja na uadilifu mzuri, na tunataka Watanzania wengi wawe ni waadilifu.
Na sisi kama halmashauri tunawaagiza wataalamu waje kwenye maeneo yote ili waweze kutoa maelekezo na ikiwezekana kupanda kuweka vitalu vya miti rafiki na vyanzo vya maji.